Mina cheni msishupavu mwenye verse dim.
Msanii wa hip hop Farid Kubanda maarufu kama Fid Q amejitosa katika tasnia ya filamu kwa kuigiza katika filamu mpya ambayo inazungumzia maisha halisi ya wasanii wa muziki huo nchini Tanzania. Filamu hiyo iliyobatizwa jina la Machweo ambayo tayari imezinduliwa jijini Dar es Salaam imewashirikisha wasanii wengine nyota wakiwemo Steve R&B, Snare, Suka, AB Skills, Tatiana, Buff G na Victoria. Machweo imejikita katika maisha ambayo msanii wa muziki huwa anapitia katika kufanikisha kazi zake kama vile kurekodi hadi kuingia sokoni na changamoto ambazo zinamkabili. Filamu hiyo inatarajiwa kuingia sokoni hivi karibuni.
Maisha yako fast na speed ya light.
Msanii raia wa nchini Uganda Michael Kiwanuka ameshinda katika uchaguzi wa sauti ya BBC ya mwaka 2012 sambamba na kupokea tuzo ya shaba katika kipengele cha chaguo la wakosoaji. Kiwanuka ambaye anafanya shughuli zake huko Ulaya ameibuka katika macho ya vyombo vya habari katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja baada ya BBC kumweka katika orodha ya wasanii wa kuangalia kwa mwaka 2012. Tuzo hizo za Uingereza za mwaka 2012 pia zimemtaja Kiwanuka kama mmoja wa wasanii ambaye atakuja kufanya vizuri sana katika siku za baadaye. Hongera sana Kiwanuka. Mwanamitindo kutoka Brazil Gisele Bündchen ambaye anakadiriwa kuwa na utajiri wa kiasi cha shilingi bilioni 6.2 ametumia wiki nzima katika vijiji huko nchini Kenya na kujionea hali halisi ya umaskini uliopo katika swala zima la nishati kwa matumizi ya kila siku ya maisha ya mwanadamu. Bündchen ambaye ametua nchini Kenya hivi karibuni kwa ziara ya siku 5 ametumia muda wake kukaa pamoja na wanawake huko Kisumu ambapo pia alishiriki katika shughuli zao za kila siku. Bündchen ambaye ni balozi ukarimu wa UNEP amesema kuwa ziara hii imemsaidia kuelewa uhalisia unaokabili watu hasa wanawake wanaoishi vijijini, na pia ameweza kujua ni njia gani mahususi anazoweza kuzitumia katika kusaidia kuleta unafuu. Kwa mujibu wa mwanadada ambaye pia ni rapa mkongwe EVE, kundi lilowahi kutamba katika muziki wa kimataifa kipindi cha nyuma Ruff Ryders litarudi tena mzigoni baada ya DMX kutoka kifungoni na kurudia muziki kwa kasi kubwa. EVE amesema hayo hivi karibuni wakati alipoulizwa kuhusu msimamo wake na kundi lake hilo la zamani ambalo liliwaunganisha wakali DMX, Swizz Beatz, The Lox, Dragon na wengineo wengi. EVE amesema kuwa bado hajapata nafasi ya kuongea na DMX toka ameachiwa huru, lakini amesisitiza kuwa atahakikisha kundi hilo linarudi tena pamoja na kufanya kazi kama zamani.
Dogo Janja anatizama E-Newz ndani ya EastAfricaTV pamoja na Dominic, au sio bwana? E-Newz Hala 5.
Unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel, right? It's me Dominic Nyalifa. Kwa kweli nashukuru sana kwa picha zenu nzuri, na endelea kutuma picha zako nzuri, weka ishara vidole vitano jamani, ishara vidole vitano ni muhimu sana. Okay, vivyo usisahau email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Okay, keep watching your station, that's EastAfricaTV. Burudani ni sehemu ya bye bye.